Uhamiaji jijini Dar es Salaam inawashikilia raia wawili wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambao walikuwa wakiishi nchini isivyo kihalali, lakini pia kuwakuta na nyara za serikali zikiwemo meno ya tembo na faru ambayo wamekuwa wakitengeneza vinyago na kuuza katika nchi mbalimbali.
Akizungumza na Channel 10, afisa wa uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam Peter Mwitwa amewataja raia kuwa ni Irene Asha Hassan au Shikanga Kitoko, ambaye ilibainika kuwa na nyaraka zinazomtambulisha kuwa ni raia wa Kongo, lakini akiwa na nyaraka nyingine ikiwemo kitambulisho cha taifa na cha mpiga kura zilizokuwa zikimtambulisha kama raia wa Tanzania. Aidha, raia mwingine alitambulika kwa jina la Juma Mustafa Karume ambalo pia limeonekana katika nyaraka za hapa nchini zikimtambulisha kama raia wa Tanzania, lakini pia akiwa na majina ya Aroma Elongo ambayo yanaonekana katika nyaraka za uraia wa Kongo DRC.
Katika upekuzi ule tuliweza kubaini kwamba alikuwa na nyaraka mbalimbali zinazomtambulisha kwamba yeye ni raia wa Kongo, lakini pia alikuwa na zingine ambazo zinamtambulisha kwamba ni raia wa Tanzania.
Aidha, Mitwa amesema katika upekuzi uliofanyika wamebaini uwepo wa vipande 15 vilivyotengenezwa vinyago kwa kutumia meno ya tembo, faru na wanyama wengine ambavyo vilithibitishwa na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA kanda maalum ya Dar es Salaam.
Ninachopenda kutoa wito tu kwa wananchi ni kwamba mara mnapokuwa mnaishi na watu ambao mnawatilia mashaka, hasa katika masuala ya uraia, ni vyema kutoa taarifa mapema kwenye vyombo husika, kwa sababu hawa watu wakati mwingine unaweza kumuona ni mtu mwema tu, kumbe akawa anajihusisha na mambo mengi mengine ya uhalifu kama ambavyo mnaona sasa kwa hawa. Kama nilivyoeleza awali, ni watu ambao wamekuwepo muda mrefu hapa nchini, watu wakifikiri kwamba ni Watanzania, lakini kumbe hata sio Watanzania, ni raia wa nchi nyingine ambao wamekuwa wakijihusisha na mambo haya. Kwa hiyo tutawapelekea wenzetu ambao wao sasa wataendelea na uchunguzi wao zaidi kuweza kujua haya meno yanatokea wapi na yanapelekwa wapi kufanya nini.
Khamis Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.